Kuna maombi za aina mbalimbali. Kuna maombi ya shukurani, kuna maombi ya rehema, kuna maombi ya kuomba kwa ajili ya kupigana vita. Na watu wengi hawajajua hawezi kumiliki bila kupigana vita. Ndio maana kila jambo na wakati wake. Wakati unapowadia wa kwenda kumiliki, Mungu atakutaarifu. Atakwambia, mwanangu, sasa jiandae kupigana vita, na si tu kupigana, ukateke, ukarudishe. Hutaki kuwa na stamina ya kupigana vita, usiwezi kuona utajiri. Kwa nini? Hata kama Mungu ameahidi, kwa sababu wale walioteka utajiri wako, wanaoleta mauti, nao wana ni kikosi kazi, nao ni jeshi. Biblia inasema hawa ni pepo wabaya ama la maajenti, nalo ni jeshi. Mungu anapotaka sasa, saa imefika ili akutangulia kupigana vita. Shida ni watu wanapiganaga vita wenyewe. Unapopigana na Mungu kwanza inakuwa rahisi, alafu unaona matokeo waziwazi, alafu una enjoy, maana maadui ndio wanapigwa.